Kuacha swala kwa kukusudia, wamekhtalifiana wanawavyuoni katika hukumu ya mwenye kuiwacha swala. Ikiwa ameiwacha swala kwa kuitakidi kuwa sio wajib, hii ni ijma' baina wanawavyuoni kuwa huyo atatoka katika Uislamu, sababu swala ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Ama akiwacha swala kwa uvivu, ameiwacha swala kwa sababu ni mvivu, hapa wanawavyuoni wametofautiana katika kauli mbili. Kuna wale wanaosema kuwa atatoka katika Uislamu na kuna wale wanaosema kuwa ni Muislamu asi fasiq, bimaana bado ni Muislamu lakini apata dhambi. Kwa hivyo anaiwacha swala kwa kukusudia, yatosha kuwa ni aibu kwake yeye kuwa wanawavyuoni wamekhtalifiana atoke katika Uislamu au la, yatosha ni aibu. Lakini katika kauli sahih, wallahu a'lam, ni kuwa anayewacha swala kwa kukusudia ni kafir, atoka katika Uislamu. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafara, anayewacha swala amekufuru. Kwa hivyo kuiwacha swala kwa kukusudia ni kufur. Taib, nimewacha swala mwaka jana, niliwahi kuacha swala kwa sababu ya uvivu, nitafanya nini? Fanya tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na uswali na ukithirishe kuswali swala za sunna, ili ule upungufu uliofanya Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe. Kwa jambo la swala si jambo la mchezo, ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Hauna budi, ni lazima uswali, na swala haianguki kwa mtu yoyote, hata akawa mgonjwa kiasi gani, isipokuwa yule ambaye akili yake haifanyi kazi. Maadamu akili yako haifanyi kazi, swala ni lazima uiswali. Naam, wallahu.